Kuanzia kwa mashabiki wadau wa soka la Tanzania na mashabiki pia wa Uganda pamoja pia na wadau wa soka wa Uganda, kwa aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Simba na pia ni mchezaji wa timu yake ya taifa ya Uganda The Cranes, ambapo baada ya kutokea ile taarifa ya kuwa na ukimya wa muda mrefu sana, huku ikiwa sio kawaida yake kwa Emmanuel Okwi na watu wa karibu, yaani mashabiki na wadau wa soka wamezoea kumuona katika interview sehemu mbalimbali na hata katika mtandao wa kijamii kwa kupitia akaunti yake na ukurasa wake wa Instagram ambao ni official kabisa wa Emmanuel Okwi. Yaani mara ya mwisho ni kuposti ilikuwa ni tarehe 23 ya Septemba. Sio kawaida yake na watu hawajamzoea hivyo. Hivyo imeonekana dhahiri shali kwamba kuna shida, kuna changamoto ambayo imeweza kumfanya aonekana akiwa kimya, na mpaka muda huu wananchi na wadau wa soka wanachotaka kujua ni hali yake ikoje, kwa sababu kumekuwa na tetesi tofauti tofauti na taarifa zimekuwa ni nyingi. Hivyo wanachodai na wanachokitaka ni wajue kwamba je, Emmanuel Okwi yuko hai ama amekufa, na kama amefariki basi watu wanataka kuweza kupata taarifa kabisa ya kuweza kuwa na uhakika kama ni pengo na ile heshima na aweze kupewa mwana wa mfalme huyu ambaye ni Emmanuel Okwi katika nchi ya Uganda, akiwa kama nahodha kwa ubora mkubwa ambao ameweza kutumikia klabu yake tofauti tofauti ambazo alisha kuzipitia na hata pia katika timu yake ya taifa ya Uganda. Na of course kila mshabiki hata wa Tanzania na mdau wa soka ambaye amekuwa akifuatilia uwepo mkubwa kati ya kikosi cha Uganda kwa Emmanuel Okwi, bila shaka ni taarifa ambayo imekuwa ikiendelea na watu wengi sana wamekuwa wakitamani na kutaka kujua kuhusiana na hali inayoendelea kwa Emmanuel Okwi. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.